Taasisi ya Mawasiliano Afrika Mashariki inatafuta njia ya kudhibiti matumizi yasiyokuwa sahihi ya mitandao ya kijamii kwa wananchi wa nchi wanachama, ikiwemo kusambaza picha na jumbe zinazowachafua watu wengine kijamii na kisiasa. Taarifa ya Jerome Risasi inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram na blogs imekuwa na mvuto si haba, kwani si Wakenya, Watanzania ama Wanyarwanda wanaoipiga kumbo, wote hao wameipa kipaumbele na kuifanya kuwa jukwaa la kimawasiliano, huku wakijipatia fursa za kibiashara na masoko. Lakini kama ilivyo shilingi, upande wa pili wapo wanaoitumia mitandao ya kijamii kusambaza picha ama jumbe zinazochochea na kuhatarisha usalama wa jamii ama taifa husika. Dr. Ali Simba ni katibu wa Taasisi ya Mawasiliano ya Afrika Mashariki na hapa anaelezea namna wanavyojitahidi kudhibiti hali hiyo.
Tumekuwa kama taasisi tukitoa mapendekezo mengi ambayo mwishowe tunapelekea yaweze kutumika kwenye nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki ili kuweza kupunguza matatizo haya ya kimtandao wa kijamii.
Kuhusu lengo la kuanzishwa kwa taasisi hiyo yenye wajumbe 72 kutoka nchi sita wanachama, kama limefikiwa katika zama hizi za utandawazi, Dr. Simba anaeleza.
Taasisi za serikali na za watu binafsi katika Afrika Mashariki ziwe na eneo la kukutana na kujadiliana kuhusu mambo mbalimbali yanayohusu sekta ya TEHAMA.
Kituo cha kuweza kufanya kumbukumbu za yale yanayotokea katika jumuiya yetu na hata kuweka ile misimamo ya pamoja ya kuweza kuelezea ni nini ambacho jumuiya yetu kama watu wa Afrika Mashariki wanatarajia kufanya duniani.
Septemba mosi mwaka 2015, Tanzania ilianza kutumia sheria mpya ya makosa ya mtandao ambayo moja ya vifungu vyake ni kuepuka kutengeneza na kusambaza ujumbe, picha zenye taarifa za uongo pia.